Mechi yake na ASEC ni ZBC 2. Na Simba ni Azam Sports 2. Tumeandika, nafikiri tumeandika, hakuna mechi ambayo haijapewa chaneli yake. Kila mechi imepewa chaneli katika utaratibu wetu, labda iwe tu bahati mbaya jambo alijakaa sawa katika upandishaji hapo kwenye screen, lakini Wydad dhidi ya ASEC ni ZBC 2 na Simba na Galaxy ni Azam Sports 2. Kuna Atletico na Etoile du Sahel, hii itakuwa Azam Sports 3. Mechi nyingine ya Champions League Mamelodi na Mazembe ni Azam Sports 2. Pyramid na Nouadhibou, hii ndo ambayo tutaileta baadaye baada ya kuirekodi kutokana na mbanano wa matukio kwenye channels, au sio? Kila kitu kipo sawa bwana. Frankasi bwana, mzigo huko ZBC 2 bwana, msitafute sababu bwana. Ameniandikia William Kalage, anasema anatufuatilia asubuhi hii ya leo. Kalage anasema anatufuatilia, lakini pia kuna message ya mdau hapa Hemedi Saidi Alhadhmi, nashukuru na kwenyewe unatufuatilia. Mkala Fundikira bwana, huyu ni mdau wetu, ni mwenzetu kabisa, yeye yuko London pale United Kingdom, anasema anatufuatilia kabisa akiwa na mabinti zake warembo watatu kupitia Azam Max. Tunashukuru sana kujua paka watu wa Uingereza mnatufuatilia. Mustafa Hoza, beki wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi, anatufuatilia. Sawa. Na kwenye Instagram huku na kwenye message ikianza kumiminika, Abdalla Magoma, Papa Masingu. Sasa hizi ninazo baadaye kidogo. Frank Montana, sawa, ninazo baadaye kidogo kidogo kidogo. Kwanza hapa bwana studio na mdau mwingine wa football. Yeye ni mmoja kati ya watu waliojitolea kusaidia maendeleo ya soka katika msingi wake ulio rasmi kabisa, soka ya vijana. Tumewahi kuwa naye hapa, tumewahi kuzungumza naye na leo tumemwalika tena hapa kwa ajili ya maeneo mawili. Anthony Bernard Maganja, karibu sana kwa mara nyingine Azam Sports.
Nashukuru sana, nashukuru sana Bwana Zuberi. Yeah.
Maganja Maganja Football Center.
Football Academy.
Football Academy au Football Center?
Football Academy, yes.
Academy, na umesajili kama academy.
Yes.
Nieleze kuhusu Maganja. Kama mimi ni mgeni nataka nifike sasa hapo Maganja Academy, unanielekeza bwana, njoo utakuta pako hivi pako hivi. Nipe taswira ya Maganja.
Yeah, Maganja Football Academy ni kituo cha mpira ambacho kinasaidia vijana kwa maana kwenye football kuweza kuwa train na kuweza kuwapa exposure na kuwatafutia timu mbalimbali kuweza kusaidia career zao na kuweza kupata ajira, mwisho wa siku kuweza kuendeleza nchi na kuitangaza nchi kwenye upande wa football.
Nataka nifike Maganja. Nipe taswira.
Ili uweze kufika Maganja, basi moja kwa moja natakiwa ufike Mwanagati Kitunda, wilaya ya Ilala. Ukifika pale Mwanagati ukiuliza Maganja Academy, kila mtu anaifahamu, unaweza ukafika kiurahisi zaidi. Yes.
Pakoje?
Obvious ni kituo standard, ni kituo standard kwa sababu tunapambana kwenye mazingira hayo hayo, lakini tunamshukuru Mungu. Ni moja kati ya kituo
bado hujanipa taswira ya Maganja.
Yes.
Vivyo tunavyofanya mchango wako tunauthamini kweli kweli.
Yeah.
Ili tufanikiwe kuwa na vipaji vingi baadaye, tunahitaji kuwa na vituo vingi vya kuibua vipaji vya namna yoyote kulingana na hali zetu. Hasa mimi bwana, mimi ndo Kenneth Mkapa bwana.
Yeah.
Sikujui Mwanagati, sikujui Maganja.
Yeah.
Nafunga safari nataka kuja, unanielekeza bwana, ukifika utaona hivi utaona hivi, basi ndo hapo hapo. Nielekeze.
Let's say huko mjini labda sehemu posta pale, si ndio? Wewe panda gari moja kwa moja linalokwenda Kitunda. Ukifika Kitunda kuna magari mengine yanafika Mwanagati karibu na shule ya sekondari ya Mzinga. Ukifika shule ya sekondari ya Mzinga, basi opposite pale utakutana na ofisi ya Maganja Football Academy. Lakini tunatumia kiwanja cha kanisani. Ukiuliza kanisa la Roma la Mwanagati, basi obvious hapo hapo ndio kuna uwanja wa Maganja Football Academy.
Sawa, mpo kituo kina makocha wangapi?
Yeah, so far kituo kina makocha watatu kikiongozwa na mimi mwenyewe ambaye pia nina leseni kubwa ya CAF na ni mwanzilishi wa kituo. Kwa hiyo pia nijaribu kuongeza makocha wengine watatu kulingana na idadi ya players ambao wanakuwa wanaongezeka, kwa sababu so far tunachukua vijana kutoka mkoani tunakuja. Kwa the way vijana wanavyoongezeka na sisi pia tunazidi kuajiri makocha wengine.
Categories kwa maana kwamba tuna group la under ngapi?
Yeah, so far tuna under 10, tuna under 15, tuna under 17 pamoja na under 20 ambao right now sasa hivi kujaribu kuangalia kwenye timu mbalimbali tumejaribu kusambaza vijana wengi. Ukiangalia Simba, Yanga, Geita, Kagera Sugar, kote huko tuna vijana wetu.
Kwa mfano tuelezee wachezaji ambao wamewasambaza timu tofauti tofauti, nani na nani kwa haraka haraka.
Yes. Yes, haraka haraka tuna mtu kama Ramadhani Yasini Amza ambaye yupo Geita, tunaye Bwana Tony yuko Yanga Afrika, tuna Musa yupo Coastal Union ya Tanga, tunaye mtu mmoja anaitwa Yasir yuko Pan Afrika, tunaye mtu anaitwa Daniel Manyama alikuwa KMC. So tuna vijana wengi. Tunaye mtu mmoja anaitwa Cyprian Tobias Kachwele ambaye obvious tulimpeleka Azam, lakini right now speaking yuko Vancouver Marekani. Tunaye mtu mmoja anaitwa Kevie yuko Dubai. We have a lot of players so far. Yes.
Huyo ni nani hapo tunayemwona? Balozi wa Azam.
Huyo ni Cyprian Kachwele. Cyprian Kachwele ambaye tulianza, yes, ametoka Maganja Football Academy.
Ala, naye ametoka kwenu. Mko vizuri sana basi.
Yes, tukampeleka Azam na Mungu amemsaidia, sasa yuko zake Vancouver. Anatutangaza vizuri kwa kweli, anatutangaza vizuri.
Sawa sawa. Na huyo ndio mwenye Kachwele yuko Vancouver.
Yes, hapo sasa akiwa Marekani, Canada hapo, yes.
Aha, sawa sawa. Kumbe ni serious business eh?
Yes, we are doing good. We are doing good na tuko very serious kuhakikisha tunamsaidia Mama Samia.
Sawa sawa. Sasa huko Mwanagati Kitunda huko bwana, sijui nani aliwaambiaga bwana, wanasoka wengi wastaafu huko wamejenga jenga wanaishi huko.
Yeah. Yes. Yeah.
Hivi katika kituo chako na mtoto wa mchezaji yeyote, labda jemedali, labda Victor Costa hivi au Dua Saidi, alafu kwenye kituo chako yupo?
Nilikuwa na mtoto wa rafiki yangu wa karibu sana Bwana Musa Hassan Mgosi. Ana mtoto wake obvious naye alipita pale.
Najua kule ndo kijiji cha wana michezo kule, wengi wako kule, kina Gabrieli wote huko, si huko huko, Agrey Morris yote wako wengi huko Hivyo ndio kina Nsajigwa wote, hata ambao waishi wamejenga jenga huko.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah, kina Gray Morris tuko nao karibu, yes. Yeah, Ivo Mapunda niko naye karibu sana. Yes. Yeah, kina Fusi. Yeah, obvious. Yeah.
Sijui Dua alikosaje kiwanja huko. Kaenda kajenga Kinyerezi huko, gharama kwali alinda Kinyerezi kwenye gharama nafuu.
Kule gharama ni kubwa kidogo kule. Inabidi uwe angalau na bilioni 40. Yes.
Dua yuko Chanika. Viwanja vya mafungu vile 8,000 unapewa vyote.
Yes.
Tuendelee.
Yes, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli na
Nani umesema mtoto wa Mgosi, mwanae hayupo, ana umri gani?
yes, mtoto wa Mgosi alipita pale obvious. Sasa hivi hayupo, yuko Mtibwa. Yeye alikuwa ana miaka 19 sasa hivi.
19.
Yes, alipita.
Kwa umemubua wewe. Sasa hivi kaenda Mtibwa.
Amepita, ameenda. Yuko Mtibwa sasa hivi.
Aha.
Tunao kina Justini.
Justin nani?
Yes, Justini Zakaria naye nimempeleka Mtibwa Sugar.
Ni mtoto. Okay.
Yes, under 20 yuko pale. Yeah.
Maganja kumbe anafanya kazi nzuri sana bwana.
Yes, we are doing very nice work na tunamwomba Mungu atusaidie zaidi. Watanzania, kama mna vijana ambao kidogo mnahisi shule imekuwa ni shida, lakini tunasema mafanikio unayapata kwenye nyanja tofauti. Inawezekana una kijana ambaye ana mabilioni of money kwenye mguu wake. Ndio maana na mimi natembelea, nimeenda Tabora, nimeenda Shinyanga, Geita, nina hostel pale.
Kweli kusaka vipaji. Una hostel?
Yes, nina hostel lakini
Alala. Wanasoma watoto wa shule wanasoma, lakini
sio shule, ni hostel kwa ajili ya football.
nasema hata Azam FC hawana shule, lakini wale watoto wa Azam wote wanasomesha shule tofauti tofauti.
Yeah. Yes.
Je, wa kwako wanasoma shule wanaenda au ni mpira?
Mimi hostel nimechukua wale ambao tayari walishamaliza shule form 4. Kwa under 20.
Sasa au una under 10?
Under 20. Wale under 10,
Yaani tueleweshe vizuri. Na nazungumzia watoto ambao wanakuja pale kwako kucheza na then na shule wanaenda au under 10 sijui under 17.
aha, wale yes, wale wanasoma shule na ndio maana tunakuwa na programu yao Jumamosi na Jumapili.
Na hata wanaosema sijui under 19 under 20, lakini ni muda wa kuwa vioni.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kama wanaenda shule.
Kuna wengine Mzakaria, unajua labda mtu kaishia form 4, yupo kijijini, ameshindwa kuendelea na shule, lakini unakuta tayari ana kipaji kwenye mpira.
Kwa hiyo unachagua ambao hawasomi.
Yes, yani kwenye mazingira magumu, lakini they have talent.
Sawa sawa. Nimeshakuelewa.
Tunajaribu kuwaibua kama ilivyokuwa kwa Cyprian, yeye alimaliza form 4 ikawa iko hivyo, nikamchukua nikamleta hapa, tukaa naye leo unamwona yuko kwenye mazingira ambayo yuko sahihi kabisa.
Nimeshakuelewa. Sawa sawa. Sawa, Anthony Bernard Maganja, umetupa taswira ya namna ambavyo unafanya kazi yako.
Yeah.
Mimi ni kuishi all the best bwana. What you are doing is great as you said. Nitakupa contact ya rafiki yangu Dua Saidi, yeye ana watoto wake lakini ni wa kike.
Sawa.
Ana mmoja anapenda sana mpira na anapenda sana Yanga, huyo binti aje ajifunze football pale.
Okay. Okay. No problem.
Bernard Anthony Maganja huyo mdau ambaye ameinvest kwenye youth football, tumsapoti kwa namna moja ama nyingine ili aweze kufanikisha, maanake anachokifanya kinaonekana na kinajieleza. Amesambaza wachezaji katika timu mbalimbali za ligi kuu, ana mtu yuko Vancouver Marekani, ana hostel pale Maganja iko vizuri. Naam, Bin Zubeiry ndo jina langu, na sasa nakwenda kwenye break ya kunywa kahawa. Bwana Salim anauliza, ambaye ananipeleka hewani, ananipa mahewa, anasema watoto mabinti katika kituo chako wana nafasi?
Yeah. Ya mabinti obviously ni project ambayo tumeifikiria kuianza mwakani.
Bado hamjaanza.
Yes, bado hatujaanza na Queens so far.
Kwa hata huyo binti wa dua aje mwakani.
Huyo mwakani tutakuja hapa tutaeleza zaidi taratibu.
Sawa, nashukuru sana.